Kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia imefanikiwa kuwahudumia wananchi 493,638 katika kipindi cha miezi 15 tangu kuanzishwa kwake. Ester Msambazi ni kaimu mkurugenzi na mratibu wa huduma za msaada wa kisheria kutoka Wizara ya Katiba na Sheria. Anasema kampeni hiyo yenye lengo la kulinda na kukuza upatikanaji wa haki kwa wote kupitia huduma ya msaada wa kisheria nchini tayari imefika katika mikoa 7 nchini.
Na mpaka sasa hivi tumeweza kuhudumia wananchi 493,638, na kati yao kundi kubwa ni la wanaume, kwa sababu wanaume waliofikiwa ni 251,453. Hili ni kundi kubwa sana la wanaume kujitokeza katika kupata huduma za msaada wa kisheria. Lakini pamoja na kuwafikia wananchi katika ngazi za kata na vijiji, kampeni pia inatekelezwa katika maeneo ya vizuizi. Nikizungumzia maeneo ya vizuizi, namaanisha vituo vya polisi, lakini pia katika magereza. Kwa katika hii mikoa 7 tumeweza kufikia wafungwa na mahabusu jumla yao wakiwa 7570 katika vituo vya polisi 28 na magereza 24 ya hiyo mikoa 7 ambayo nimeitaja. Kampeni pia wakati wa utekelezaji huwa tuna huduma za usajili wa vizazi na vifo kupitia wakala ambaye ni RITA. Wanasajili matukio ya vizazi na vifo. Kwa hiyo takwimu tulizonazo katika hii mikoa 7, jumla ya wananchi 5245 waliweza kusajiliwa na kupata papo kwa hapo vyeti vya kuzaliwa kwa wale ambao hawakuwa navyo. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa sana ya utekelezaji wa hii kampeni ya msaada wa kisheria. Lakini sio tu kutoa elimu, sio usajili peke yake, sio kuwasaidia mahabusu na wafungwa. Kupitia kampeni pia tunajenga uwezo. Tunajenga uwezo kwa wadau mbalimbali, wasaidizi wa kisheria wale walioko kule uwandani ambao wanasaidia wananchi. Lakini pia tunajenga uwezo kwa watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, waheshimiwa madiwani kuhusiana na masuala ya haki za binadamu, lakini masuala ya upatikanaji wa huduma za msaada wa kisheria. Kwa sababu ukiangalia
Msambazi ameeleza hayo katika viwanja vya Sabasaba kwenye maonesho ya kimataifa ya biashara ambapo huduma za msaada wa kisheria pia zinatolewa, huku takwimu zikionyesha wananchi 323,000 wakiwa wamepatiwa huduma.
kupitia kampeni, kupitia majukumu ambayo wizara inayo, tunatumia pia fursa na makongamano, maonesho mbalimbali katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwafikia wananchi. Kwa hiyo tuko kwenye banda, tuko kwenye maonesho ya Sabasaba tukiwa na banda letu tukihudumia wananchi. Na mpaka sasa hivi tumeweza kuhudumia jumla ya wananchi 323,000. Na cha kufurahisha zaidi, kwa sababu kuna msemo unaosema kwamba wanaume hawajitokezi, katika hili kundi wengi ni wanaume. Wanaume ni zaidi ya 222, hao ni wanaume, wakati wanawake waliojitokeza ni 101. Lakini pia kupitia maonesho haya tumeweza kusajili migogoro 79. Wananchi wamekuja wakiwa na changamoto zao, kwa hiyo tumepokea ile migogoro 79, na katika migogoro hiyo migogoro 24 ambayo ndio mingi zaidi ni migogoro ya ardhi, lakini ikifuatiwa na migogoro ya mirathi ambayo tumepokea migogoro 8 na migogoro mingine kwa mfano jinai, madai na masuala mengine. Na namna ambavyo tunashughulikia, wako ambao wana mashauri mahakamani au wanataka kufungua shauri mahakamani, tunawaunganisha na mawakili walioko hapa kutoka Chama cha Wanasheria Tanganyika, lakini kama anatoka mkoa mwingine tunamuunganisha na wakili aliye kwenye mkoa mwingine kupitia Chama cha Wanasheria Tanganyika. Lakini kuna yale ambayo kama wizara tunayafanya sisi kiutawala katika kuhakikisha kwamba mwananchi huyu anaweza kuifikia haki.
Lakini nini hasa kilisababisha kuanzishwa kwa msaada huu wa kisheria?
Tunayo mashirika zaidi ya 200 ambayo kama wizara imeyasajili kwa ajili ya kutoa huduma za msaada wa kisheria. Mashirika haya yana mawakili, yana wanasheria, lakini pia yana wasaidizi wa kisheria. Na mashirika yako karibia kila mkoa kuna mashirika yanayotoa huduma za msaada wa kisheria, lakini bado hayajitoshelezi. Na ndio maana wizara ikaja na hii kampeni ya msaada wa kisheria. Lakini kubwa ni kwamba wadau wanafanya, Watoa huduma za msaada wa kisheria wanafanya, halmashauri watendaji kule wanafanya, lakini inahitajika nguvu ya pamoja. Kwa kampeni pia imekuja kuunganisha, kuimarisha yale mashirikiano katika ngazi za kata, ngazi za halmashauri, ngazi za wilaya, ngazi za mikoa, lakini pia ngazi ya taifa. Kwa hiyo wadau sasa wanaweza kufanya kazi pamoja. Kwa mfano hapa tuko na paralegal, wasaidizi wa kisheria kutoka Mbagala, lakini pia kutoka Temeke, wanatoa huduma za msaada wa kisheria. Tuko na wanafunzi kutoka chuo cha wanasheria kwa vitendo, Law School of Tanzania, wako hapa pia wanatoa huduma. Lakini pia tuko na mawakili wa kujitegemea kutoka Tanganyika Law Society, wako hapa pia wanatoa hizo huduma. Kwa hiyo sio kwamba tunafanya kama wizara pekee yetu, hapana. Tunafanya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, wadau.
Wananchi nao hawakukosa neno.
Kwa majina naitwa Illuminata Alphonse Msanya, nimetokea Tabata Bima, ni mama mjane ambaye amesulumiwa haki yake katika mkoa wa Kilimanjaro. Basi nimezunguka sana kwa ajili ya haki yangu, sikufanikiwa kupata, lakini baada ya kusikia habari za rais wetu wa Tanzania anasaidia kwa sheria na sheria ni bure, basi nimefika hapa nikiwa na mawazo mengi, lakini mpaka napoondoka hapa naondoka nimepungukiwa yale mawazo baada ya kupata wanasheria walionipa moyo, walioniambia kwamba haki yangu naweza kupata muda na saa yoyote. Kwa maana hiyo basi wamenipa moyo, hata ninapoondoka hapa narudi kwa amani, na hii amani nimepata kutoka kwa huyu rais wetu wa Tanzania kutoa wanasheria wasaidie watu bure bure kabisa. Kwa maana hiyo wengine hatuna uwezo wa kuchukua wanasheria kwa ajili ya kupata haki zetu. Kwa hiyo.
Naitwa Wilson Rucho. Ni mwananchi natokea maeneo ya Tabata Segerea, na ninashukuru sana kwa huduma ambazo zinatolewa hapa, kwa sababu zimekuwa ni huduma ambazo ni nzuri na ni huduma ambazo zina msaada sana katika jamii yetu. Tunatambua kuna changamoto nyingi sana tumekuwa tukikutana nazo na nyingi zinahitaji msaada wa kisheria, na changamoto inakuja pale namna ya kuwapata hawa wanasheria ambao wanaweza wakaweza kusaidia katika kutoa msaada kwenye zile changamoto tunazokutana nazo huko mitaani ambapo tunakuwepo. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunaishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Wizara pia ya Katiba na Sheria kwa kuweza kutuletea hii huduma.
Kampeni hii ambayo inafanyika kwa miaka mitatu imeanza Machi 2023 na itamalizika Februari 2026 katika mikoa yote Tanzania bara na Zanzibar. Mtazamaji wa Daily News Digital, hapa ni katika banda la linalotoa msaada wa kampeni ya msaada wa kisheria maarufu ya Mama Samia. Msaada huu unatoa maeneo matatu. Ipo elimu ya kisheria, upo ushauri wa kisheria, lakini pia inalenga pia katika kupunguza migogoro. Sisi Daily News Digital tuko hapa pia kukuonyesha yale ambayo yanajiri. Ni mengi yamefanyika, wengi wamesaidiwa, wamefikiwa, lakini tunaendelea kukuletea mengi ili nao waweze kujifunza na waweze kufika hapa kupata msaada huu.